Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ninaitwa Melinda.
Na mimi naitwa Jane.
Ni kipindi kimepita kirefu, hatukuweza kuwa pamoja nanyi, lakini tumerudi tena, tunamshukuru Mungu. Leo Jane, tunaenda kuongelea nini?
Leo tuna topic nzuri sana, tutaongelea kuhusu nyumbani. Labda nikianza, Melinda, nikuulize nyumbani kwenu ni wapi?
Amina. Nyumbani kwetu ni pale ambapo wazazi wangu wanapoishi, hapo ndo nyumbani kwetu.
Na mimi mwenyewe nyumbani ukiniuliza ni nyumbani ambapo wazazi wangu wanaishi.
Amina.
Lakini kuna kitu ambacho Biblia inaongelea kuhusu nyumbani, labda tusome. Naomba unisomee Waebrania sura ya 13 mstari wa 14 unasemaje?
Nitasoma kwa msaada wa Bwana Waebrania 13 mstari wa 14. Maana hapa duniani hatuna mji wa kudumu, lakini tunaufuata ule unaokuja.
Haya, Biblia inatuambia kwamba hapa nyumbani sio hapa duniani sio nyumbani kwetu. Maana yake sio mji wetu wa kudumu, sio makazi yetu ya kudumu.
Amina. Mm.
Sasa hii inanichanganya na inatuambia zaidi kwamba tunaufuata ule ambao unaofuata. Yaani bado sijaelewa kwamba tumeshaambiwa hapa duniani pale nyumbani kwa baba na mama sio nyumbani.
Mm. Mm.
So kuna nyumba nyingine.
Amina.
Hebu nisomee tena kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 3.
Nitasoma Yohana mstari wa 14 sura mstari wa 3, na nikienda na kuwatayarisheni nafasi, nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi.
Huu mstari tunaona Bwana Yesu anawaambia wafuasi wake kwamba yeye anaondoka anaenda kuandalia nafasi kwa baba yake, na akishamaliza kuandalia ile makazi au ile nafasi atakuja kuwachukua. So Yesu anatuambia kwamba hapa nyumbani tushaambiwa kwamba sio nyumbani, hapa duniani sio nyumbani kwetu, na kwamba Bwana Yesu yupo ameshaondoka anatuandalia makazi huko nyumbani kwa baba yake. Maana yake ni kwamba kuna maisha baada ya maisha tunayoishi.
Amina.
Nikitoa tu mfano kuhusu maisha ya baadaye. Mara nyingi mtoto akizaliwa anakuwa anaandaliwa kwa ajili ya maisha ya baadaye hapa duniani.
Mm.
Na kwa kawaida ukiangalia hata kwenye mtandao ukigoogle life expectancy, ni binadamu on average anaishi kwa miaka mingapi?
Mm.
Itakwambia miaka 70, 72 hapo. So kwa kawaida.
Mm.
So mtoto tunamlea ili atengeneze maisha ya baadaye ambayo yatamsaidia kuishi miaka hii 70 hapa duniani.
Mm.
Sasa mimi nataka nifungue upande wa pili kwamba hii miaka 70 nikisema kwamba hapa duniani sio nyumbani kwetu. Tunapoandaa kwa ajili ya maisha ya hapa, tunasoma kwa bidii, tunafanya kazi kwa bidii, tutengeneze pesa, tujenge nyumba, tusave hela nyingi kwenye account ili tuweze kuishi maisha ya baadaye ambayo tunafikiria ni maisha ya hapa duniani. Lakini Yesu anatuambia hapana, nipo huku naandaa makazi kwa ajili yenu. Eh?
Amina.
Na Yesu yuko wapi? Yuko mbinguni. So tukiangalia upande wa pili, miaka 70, Yesu anatuambia tukisoma kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa 2, kuna kitu anatuambia pale.
Mm.
Hebu mtumishi tusomee.
Katika Danieli 12 mstari wa 2 unasema, wengi wa wale ambao wamekwisha kufa watafufuka, wengine watapata uzima wa milele na wengine watapata uhai na kudharauliwa milele.
So hapa anatuambia kwamba Yesu yuko busy anaandaa makazi, lakini sio kila mtu ambaye atakufa ataenda kwenye haya makazi ambayo Bwana Yesu ametuandalia.
Amina. Amina.
So kuna njia mbili. Ukishakufa wengine wataenda kupata uzima wa milele na furaha ya milele kwa Yesu kwenye zile nyumba ambazo anaandaa. Lakini kuna wengine ambao watadharaulika milele, wataenda kwenye upande wa pili ambao hauna Mungu.
Amina.
Na ule upande ningependa niongelee pande zote mbili. Hii dunia tuna vitu vingi tuna enjoy.
Amina.
Mfano tu huu mwanga tunaoona hapa sasa hizi. Tunaweza kuonana hivi kwa sababu ni neema ya Mungu, ni vitu ambavyo vinatoka kutoka kwa Mungu.
Amen. Amen.
Eh? Kuna maji tunayokunywa, tunapikia chakula, tunaoga, vyote vinatoka kwa Mungu.
Mm.
Kuna matumaini, ni vitu ambavyo Mungu anatoa kwa watu wake. Eh? Kuna furaha, kuna amani, kuna pumziko.
Mm. Amina.
Hivi vitu vyote tunaweza kuchukulia poa kwenye dunia hii, lakini ni vitu ambavyo Mungu akiamua kuvichukua vitu vyake, anasema sasa hivi sitaki muwe na vitu vyangu. Akaondoa furaha, akaondoa amani, akaondoa utulivu, akaondoa maji, akaondoa mwanga. Tutakuwa kwenye dunia ambayo ina giza, haina maji, ina masikitiko, manunguniko, majuto, yani tutakuwa na msongo wa mawazo. Yani vile vitu vyote vibaya ambavyo vipendi havitoki kwa Mungu. Ni neema yake tu ndo anatugaiaga. So imagine maisha ambayo hayana, yani tuseme maisha milele. Milele ni nini? Milele ni kipindi ambacho hakina muda, ni endelevu, hakina mwisho.
Endelevu.
Tunaweza kusema miaka 70 unahesabu kuna siku ya kwanza mpaka ile ya 70 ya miaka.
Lakini miaka endelevu ni kwamba haina hata muda, yaani hawai time, wazungu wanasema. Maana yake ni kwamba huwezi kusema baada ya siku fulani muda utapita, yaani hamna muda, ni utaishi vile vile. Wengi wetu tunaweza kupata changamoto, unaweza kuwa maybe unatafuta kazi kwa muda mrefu, utasema jamani, nimetafuta kazi miaka 5, miaka 6, Mungu akanibariki na kazi. Lakini kwenye milele ungekuwa unatafuta kazi milele, yaani ile kazi uipati, ni milele unatafuta kazi. Au unatafuta mtoto, utakaa utatafuta mtoto, utatafuta mtoto, yaani hutapata, yaani haitafikia kikomo, ndo milele.
Amina.
So Bwana Yesu alikuwa na kusudi kujivua Mungu wake kutoka mbinguni kuja duniani na kuteseka msalabani ili aweze kutukomboa, kwa sababu alijua hiki kipindi ambacho ni cha milele ni kipindi kirefu kuishi bila Mungu. Alijua ni vitu ambavyo sisi hatuvijui, na adui ametufunga macho tusiviangalie. Tuangalie dunia hii tukisema mimi naishi maisha hapa, nikishakufa, na wengine tunaogopa kufa kwa sababu hiyo, kwa sababu hatujui tunaenda wapi.
Mm.
Eh? Lakini kuna maisha mazuri ambayo Bwana Yesu ametuandalia. Anachotuita leo hii ni tumfuate yeye.
Amina.
Tuombe toba, tumrudie yeye, au tuanze kutembea na yeye ili tuweze kupata kurithi ile mbingu ambayo anatuandalia, yale makazi ambayo anatuandalia.
Amina.
So naomba kuanzia sasa, muda wowote ukikaa, imagine maisha bila Mungu. Hivi vitu vyote ambavyo una enjoy, vyote vinavyokufurahisha vinatoka kwa Mungu. Imagine hivi vitu vyote vimeondolewa na vimeondolewa milele. Mwanga umeondolewa milele. Hii hewa tunayopumua imeondolewa milele. Maji yameondolewa milele. Ni kiu mwanzo mwisho, eh? Furaha imeondolewa milele. Yaani ni wewe kila siku wewe ni manunguniko, maumivu ya moyo, yaani majuto, yaani vitu vyote vibaya, msongo wa mawazo, eh? Kupumzika. Yaani imagine unakaa milele huwezi kulala. Tunajua usingizi ulivyokuwa mtamu. Imagine wewe milele tu wewe huwezi kulala, yaani unaishi huko macho. So hivi ni vitu vyote ambavyo Mungu ataviondoa, ni neema yake tunavyo kwenye dunia hii. Lakini Mungu anakuahidi dunia ambayo anakuandalia, ambayo Bwana Yesu ameenda kutuandalia. Ni vitu hivi vitapatikana tu. Vile vingine ambavyo ni vya kinyume, Uchungu, mahangaiko, manunguniko, majuto, vyote havitakuwepo. Ni dunia ambayo imejaa Mungu, na dunia iliyojaa Mungu imejaa vitu vya kimungu, Amani, furaha, upendo, utulivu, shibe, maji ya kutosha, mwanga wa kutosha, Yaani vitu vyote vizuri. So Mungu anatupa angalizo leo. Tunaweza tukaamua tuishi haya maisha hapa duniani tukifurahia hii dunia, tukiandaa maisha ya baadaye ambayo ni ya kipindi cha miaka 70. Baadaye itakapofikia kikomo tutakufa. Na kama hatujaandaa maisha ya milele, hatujajiandaa kwa ajili ya maisha ya milele ya kukaa na Yesu, Yesu hata tutambua, hata tukubali sisi kama watu wake, kwa sababu tulipokuwa hapa duniani hatukumtambua. Na ikifika kwenye nafasi yake sasa ya kuchagua watu ambao amewaandalia makazi. Yaani Yesu hawezi kuandalia makazi wewe kama hakujui, kama hujajiandaa na huna mahusiano na yeye.
Kama hujajiandaa. Mm.
Na kawaida hata ubinadamu, mimi nikikujua ndo nitakupa nafasi au nitakuona una umuhimu.
Amina. Mm.
Ndo binadamu tulivyo. Kama sikujui huna umuhimu, ni mtu kabaki tu anayepita.
Amina.
Na hivyo hivyo kwenye mahusiano ya Yesu na Yesu, Yesu anaandalia makazi watu ambao wanamjua, watu ambao wanakaa na yeye, watu ambao wana urafiki na yeye, watu ambao wanamtumikia yeye.
Amen.
So usitegemee siku zinaisha unaanza kumlalamikia.
Mm.
Alikupa nafasi.
Mm.
Alitoka mbinguni akaja duniani akapigana ili sisi tuwe na mahusiano na yeye, ili sisi tuweze kupata nafasi ya kuiona mbingu. Alijua hizi dhambi hatuziwezi kuzibeba mwenyewe, akaenda akafa msalabani ili kutuondolea dhambi zetu. Kazi yetu ni fupi sana. Kazi yetu ni kuacha ile njia yetu ya dhambi na kumkubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi wetu na kujaribu kuishi maisha sawa sawa na mapenzi yake ili atuongoze. Anasema kwamba hii safari huwezi kuitembea mwenyewe, unahitaji yeye akusaidie kutembea naye.
Amina.
So mtumishi Melinda atatuongoza kwenye sala ambayo itatusaidia kurudi kwa Bwana ili atuongoze jinsi ya kuishi haya maisha ili tuweze kuiona milele ya Bwana.
Amina. Nashukuru Dr. Jane kwa neno zuri ambalo limetuelezea. Wengi naona mtakuwa mmevuka kuhusu mbinguni. Haya, naomba utarudia maneno ambayo nitakayosema. Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi ni mdhambi.
mimi ni mdhambi,
Ninaomba unisamehe dhambi zangu.
ninaomba unisamehe dhambi zangu.
Ninajua ulikufa msalabani kwa ajili yangu.
Ninajua ulikufa msalabani kwa ajili yangu.
Ninatubu dhambi zangu zote.
Ninatubu dhambi zangu zote.
Ninaomba uingie kwenye moyo wangu, kwenye maisha yangu.
Ninaomba uingie kwenye moyo wangu, kwenye maisha yangu.
E Bwana, wewe ni Bwana na Mwokozi wangu.
Wewe ni Bwana na Mwokozi wangu.
Amina.
Amina.
Baada ya hii sala tunapenda kuambia mtafute kanisa ambalo la uokovu litaweza kuwaelewesha na litaweza kuwakuza kiroho.
Amina.
Amina. Sasa tunaingia kwenye maombi ili tuweze kuwaombea.
Amina.
Baba, katika jina lako takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, wewe ni mwaminifu, wewe ni Ebeneza.
Asante Mtakatifu, asante Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu wa kweli, tunakushukuru Mtakatifu wa mbinguni.
Asante kwa neno lako, asante kwa uweza wako, asante kwa kuwa pamoja nasi, asante kwa wale wanaoangalia Bwana Yesu, ndio ukawaguse Bwana Yesu, wasiojua mahali wapi ni mahali wanapostahili kuwepo, Bwana Mungu wa majeshi, ndio ukaponye, ukawatakase dhambi zao, watakase dhambi zao, ndio wakakurudie wewe Bwana Yesu.
Ndio, asante kwa wote wanaoangalia hiki kipindi katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Asante Baba, naomba ushuke juu yao katika jina la Yesu. Ndiyo Baba, nenda kawaguse kila mmoja apate kiu ya kumtaka kumjua huyu Yesu katika jina la Yesu, ili aweze kuomba toba katika jina la Yesu, toba ya kweli na kurudia wewe Mungu wa kweli, katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo tukiomba Baba, usimwache hata mmoja anayeangalia katika jina la Yesu.
Okoroboshaka rabasindo roboshanda rabosika rabashaka rabashaka rika basindi rikobashanda rabosika rabashanda rabosika rabashaka rabasika. Ndio Bwana Yesu, gusa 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 watu wako, gusa watu wako, gusa, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji, uponyaji ukavuke, ndio wakaweza kukujua wewe, wakaweza kukutukuza wewe, wakaweza kukusifu wewe Bwana Yesu.
Nenda kaguse, nenda kaguse watu wako katika jina la Yesu, achilia wepesi wao kujiachilia maisha yao kwa ajili yako katika jina la Yesu. Ndiyo Baba, katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo.
Ndio wape yale makanisa yaliokuwa sahihi, wape makanisa yaliokuwa sahihi, wape raboshaka raboshanda rabosiko roboshanda rabasaka rabosaka.
Baba, gusa wote, gusa wote, gusa wote katika jina la Yesu. Usimwache hata mmoja katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo.
Ndio Mungu wa majeshi, ingilia kati juu ya maisha yao, ingilia kati juu ya maisha yao, ingilia kati juu ya maisha yao.
Usimwache hata mmoja akapotea katika jina la Yesu. Wote maadamu wameamua kuangalia katika jina la Yesu hiki kipindi, katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, waokoe wote katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo tukiomba na kushukuru.
Asante Bwana Mungu wa majeshi, asante kwa amani, asante Bwana Yesu, asante Baba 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 shaka rabasika rabasaka rabasika. Asante Bwana, amen.
Amen.